Joseph pamoja na familia na mtoto Jordan wameomba Zaburi ya 108 isindikize tendo lao la shukurani jioni ya leo, mistari mitano ile ya mwanzoni. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: E Mungu, moyo wangu uthabiti, nitaimba, nitaimba zaburi, na kwa utukufu wangu. Amka kinanda na kinubi, nitaamka alfajiri. E Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawingu. Mstari wa 5. E Mungu, utukuzwe juu ya mbingu na juu ya nchi yote, uwe utukufu wako. Amen. Naomba tufunike macho yetu tupate kuomba. Mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu uliyetuumba, wewe ni Mungu wa uumbaji, wewe ni Mungu wa mwanzo na wewe ni Mungu unayesafiri na sisi mpaka ukamilifu wa dahari. Mungu ulianzisha muunganiko huu wa watoto wako, tunakushukuru kwa ajili ya kuwatendea na kuwakirimia baraka zako na miujiza yako katika familia yao. Wameona ni vema wasogee katika madhabahu hii ya uponyaji, madhabahu hii takatifu, waseme asante Bwana, asante kwa sababu wewe ndiye nguvu yao, wewe ndiye chanzo cha wao kukaa pamoja, wewe ndiye chanzo cha mafanikio yao, na unapendezwa na shukrani. Hata wakati ulipowaponya wale wenye ukoma, wale kenda waliendelea na safari. Yule mmoja ambaye ni mgeni hakuona ni jambo lenye shukurani kuendelea na safari, lakini aligeuza, alikurudia, akakwambia asante. Na wewe ukauliza Mungu, wale kenda hawakutakasika, wako wapi? Mungu unapendezwa na moyo wenye shukurani. Watoto wako wakilitambua hilo, wamejisogeza mbele ya madhabahu hii takatifu, wanajiungamanisha na wewe kwa njia ya sadaka inayokwenda kusogezwa katika madhabahu, mahali ambapo wewe unakutana na mahitaji ya watoto wako. Mungu, tunasema asante na tunakusihi kwa unyenyekevu mkubwa ndani ya mioyo yetu, pokea sadaka yao, pokea shukurani yao inapoungamanishwana na uwepo wako Mungu. Endelea kujidhihirisha, endelea kutenda mema, endelea kukutana nao, endelea kutembea nao, endelea kuwafunika na neema yako, endelea kuwakirimia baraka zako, usiwaache watembee wenyewe Bwana. Mkono ule ule wa kuume ambao uliongoza Israeli, mkono huo huo ukae juu yao. Mungu uliyeanzisha safari njema, uliyeanzisha kazi njema, tunaamini pasipo chembe ama wingu wa mashaka unakwenda kuimaliza safari hii. Mungu, endelea kuwafunulia, wape hekima, sema na mioyo yao, sema na fahamu zao, sema na mitazamo yao, wapate kukuishia wewe, wapate kuwa watu wenye shukurani, wasifike tamati siku hii ya leo, wasifikie tamati katika jambo hili moja, bali Bwana, katika kila jambo, katika kila tendo unaowatendea maishani mwako, Mungu wakumbushe, sema na nafsi zao, sema na akili zao, sema na mioyo yao kwamba wanapaswa kukushukuru Mungu. Umesema usiseme ni akili yangu, usiseme ni nguvu zangu, bali utamshukuru Bwana Mungu wako. Ndivyo wanavyofanya watoto wako. Mungu, kwa imani, sadaka ambayo inakwenda kutolewa tunaikabidhi mikononi mwako katika madhabahu yako. Mungu, itume ifanye kazi sawasawa na mapenzi yako na mibaraka yako ambayo inawarudia watoto wako, na umati huu ambao umewasindikiza Bwana Yesu, endelea kuachilia neema yako, endelea kuachilia nguvu zako, endelea kuachilia uwepo wako, endelea kuachilia baraka zako. Ee Yehova Mtakatifu wa Israeli, tunaomba haya na kuamini katika mioyo iliyojawa Unyenyekevu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, watoto wa Ebeneza waseme amen.
Amen. Amen.
Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, awabariki na kuwalinda sasa na hata uzima wa milele. Amen. Kama itakuwa nyepesi kwa mkusanyiko huu, tunaweza tukatoa sadaka hapa, alafu tunarudi, alafu tunamalizia mzunguko mwisho uliobaki. Kama umeisahau sadaka yako pale nyuma, basi wewe niambie tu, alafu niwaambie mrudi, alafu nitarudi tena. Inawezekana ni mazoezi kwa sisi ambao tunataka kupunguza uzito, ni mazoezi kwetu. Kwa hiyo tunaweza tukarudi, lakini kama unafikiri unayo sadaka yako, unaweza ukaitoa hapa hapa. Wakati kwaya wanaendelea kuimba ametenda maajabu, tunatoa sadaka wakati huo. Mungu awabariki.